Nimeganda hapa kwa masaa 2 zaidi kuzungumza na wenyeji kuhusiana na swala ambalo limekuwa likisheheni sasa kwa muda. Mafuriko na mvua kali inaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya na sasa imelemaza shughuli za kila mmoja. Kuna wale ambao wamepoteza vitu vyao na kuna wale ambao wamepoteza ikiwemo ID, ikiwemo other special documents ambazo walikuwa nazo, na sasa hivi pia kuna wale ambao wamepoteza pesa ambazo walikuwa wamesave, na vile vile kuna wale ambao wamepoteza maisha yao. Wanaomba serikali kwamba iweze kuingilia kati angalau kuwaokoa kwa njia moja au nyingine, kuweza kuhakikisha kwamba wanapata suluhu ya kudumu, iwapo ni serikali ya county, iwapo ni serikali ya the member of county assembly apate kuweza kuingilia kati kuweza kusaidia watu ambao wako eneo hili, na sio eneo tu la Mathare ambalo limeathirika, pia sehemu zingine ikiwemo sehemu za Mukuru kwa Njenga the other side, na pia vile vile sehemu za Dagoretti pia wameweza kuathirika, na jambo ambalo wanaliomba tu serikali liweze kuingilia kati angalau kuwaokoa. Vile vile, mpenzi mtazamaji unaitazama haya, ikiwa pia wewe ni mkazi wa eneo hili na ambaye hujaathirika na ungependa kusaidia, tafadhali kuja hapa sehemu hizi upate kusaidia wakazi wa eneo hili ambao sasa wanalazimika kuabiri chombo wasichotaka kukiabiri. Wanatafuta vilivyo vyao, wanatafuta mali yao ambazo huenda hazitapatikana. Hadi sasa, wacha tuombe tu Maulana apate kutenda wema kwa wakazi wa eneo hili.